Vyombo vya sheria vitawasaka hata hao waliokuwa na wahifadhi. Tumesikia walikuwa kwenye nyumba na wamekimbia. Mimi nawashauri wajitokeze, kwa sababu zile nyumba sasa zinaenda kuwa za serikali, za umma.
BMG pamoja daima.
Na kibaya zaidi kwamba ndani ya ile nyumba hata zile huduma muhimu za kibinadamu, mfano haja ndogo, mule ndani nimekuta beseni, kwa hiyo anajisaidia kwenye beseni, kwenye ndoo. Ndio tukawakamata. Mtu anayekaa kwenye ile nyumba akatoroka baada ya sisi kufika, ndio tukawaleta hapa. Kwa hiyo tunasubiri taratibu ili tuweze kuwafikisha mahakamani.
Mimi kwanza niwapongeze uhamiaji, mnafanya kazi kubwa sana na jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu kwenye mkoa wetu mkoa umetulia kwa sababu vyombo ni makini, viko timamu. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza na wananchi, kwa sababu wananchi nao wamekuwa mstari wa mbele kwenye kutoa taarifa. Hilo nao ni kubwa sana, na unajua sera ya ulinzi na usalama wa nchi yetu inasema kila mwananchi ni mlinzi, ni mwanausalama, kwa sababu hakuna namna vyombo peke yake vinaweza kufanikisha mazoezi kama haya. Lakini mimi nitoe rai kwa wananchi, haswa ambao wana wahifadhi wahamiaji haramu na wahalifu. Kwa mujibu wa sheria zetu, hili ni kosa kubwa la jinai. Kuhifadhi watu wasiokuwa na vibali vya kuishi nchini ni kosa kubwa. Na mimi nachojua, taarifa zilizotolewa, vyombo vya sheria vitawasaka hata hao waliokuwa na wahifadhi. Tumesikia walikuwa kwenye nyumba na wamekimbia. Mimi nawashauri wajitokeze, kwa sababu zile nyumba sasa zinaenda kuwa za serikali, za umma, kwa sababu hatutakuwa na mzaha na hayo, kwa sababu haya ni mambo yanahatarisha usalama wetu. Watu wametoka Ethiopia wamefika mpaka Mwanza. Je, huko njiani walikopita tuna uhakika kama wote hawa shida yao ni kupita tu Tanzania, au kuna wengine wanaishia katikati wakifanya mambo mengine? Kwa hiyo mimi ningeomba raia na Watanzania wenzangu tuwe makini na ulinzi wa nchi yetu. Ni wajibu wetu sote. Rais Magufuli anafanya wajibu wake wa kuleta maendeleo, vyombo vinafanya wajibu wake, na sisi wengine tuwajibike kwenye ulinzi wa nchi yetu. Hili si jambo la watu fulani, vyombo vya ulinzi na usalama. Nasisitiza, ni wajibu wa kila mwananchi mzalendo. Ndio sera yetu ya ulinzi na usalama inavyosema. Na sisi kama mkoa hatutalala usingizi kuhakikisha kwamba mkoa uko salama. Kwa mantiki hiyo, nchi yetu inaendelea kuwa salama.
Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu, kwa kushirikiana na jeshi la polisi tulifanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 52 ambao waliingia nchini kwetu kinyume cha sheria na taratibu. Kati ya hao raia wanne tuliwakamata katika nyumba ya kulala wageni eneo la Mabatini, na raia 48 tuliwakamata mtaa unaitwa Wabuguku, kata ya Buhongwa. Raia hao 48 walikuwa wamehifadhiwa katika nyumba, lakini cha ajabu hata majirani walikuwa hawaelewi kama hawa watu wote walikuwa wamehifadhiwa katika ile nyumba. Kwa hiyo hata yale mahitaji muhimu ya kibinadamu, mfano kujisaidia haja ndogo, walikuwa wanamaliza haja zao ndani ya ndoo na ndani ya mabeseni, kitu ambacho hata ni hatari kwa afya. Na pia katika mahojiano yetu wao wanasema wanapita, wanataka waende Afrika Kusini, lakini sisi tumewakamata kwa sababu wameingia nchini kwetu bila kufuata sheria na taratibu. Hata kama walikuwa wanapita, walitakiwa wafate sheria zilizowekwa. Kwa hiyo tukishakamilisha taratibu zetu tunawafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Mimi natoa onyo kwa wakazi wote wa Mwanza, kwa wale wote ambao wanasafirisha wahamiaji haramu, wanawahifadhi, wanawasaidia kwa aina yoyote ile. Pale tutakapowakamata, sheria kali zitachukuliwa dhidi yao, na sheria zetu ziko wazi tu kwamba kifungo miaka 20, faini milioni 20, na pia kama tutawakamata kwenye vyombo, hivyo vyombo pia tutavitaifisha.
BMG pamoja daima.